Naam, na mbali na hayo ni kwamba shughuli katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta huenda zikakatizwa kuanzia usiku huu endapo wafanyakazi hospitalini humo watagoma kama walivyoahidi majuma 2 yaliyopita. Wafanyakazi wa KNH walio chini ya muungano wa KUDHEIHA wanadai kuwa uongozi wa KNH umekataa kutekeleza nyongeza ya mishahara na marupurupu na badala yake umeangalia tu maslahi ya afisa mkuu mtendaji. Mwanahabari wetu Brenda Wanga anaarifu.
Kumalizika kwa makataa ya siku 14 iliyotolewa na chama cha wafanyikazi wa KUDHEIHA wanaohudumu katika hospitali kuu ya Kenyatta hapa Nairobi kunatarajiwa kuitumbukiza hospitali hiyo katika matatizo makubwa. Makataa hiyo inamalizika leo na mgomo unatarajiwa kuanza usiku wa manane.
Awakening 9th, all employees of Kenyatta National Hospital, starting from all doctors, nurses, and any other paramedical officer in Kenyatta National Hospital, we are not working. We are laying our tools down.
KUDHEIHA inasema kuwa mgomo huu unatokana na kufeli kwa uongozi wa juu wa hospitali ya Kenyatta pamoja na Wizara ya Afya kutekeleza nyongeza ya mishahara na marupurupu kama walivyokubaliana.
Terms and conditions of workers in Kenyatta National Hospital, including for the CEO, were meant to be improved, both from basic salary, house allowance, leave traveling allowance, telephone allowances, risk allowances. All these are the benefits of every worker who should have worked and who is working at the Kenyatta National Hospital.
Mapendekezo ya nyongeza ya mishahara yanaashiria kuwa mfanyikazi wa chini kabisa anapaswa kulipa kima cha shilingi 17,000 na huku mwajiri wa kiwango cha K8 anapaswa kupokea shilingi 67,000. Afisa mkuu mtendaji anapaswa kupokea shilingi 400,000. Sasa KUDHEIHA inadai kuna mapendeleo katika utekelezaji wa nyongeza hiyo.
Banja mpaka siku ya leo, mpaka siku tunaongea saa hii, ni watu wawili watatu wana benefit kutoka kwa hiyo advice. Walijiongeza mshahara yao, wakajiongeza allowance zao. Wafanyikazi wale wengine wanaendelea kuteseka, wanaendelea kuumia. Tulikuwa tunafikiria kiongozi wetu CEO anajali maslahi yetu, kumbe ni yake peke yake.
Mwaka 2012 hospitali ya Kenyatta ilisisitiza kuwa haina uwezo wa kifedha kutekeleza nyongeza hiyo na ikaomba Wizara ya Afya kuisaidia kifedha ili kufanikisha mapendekezo hayo. Jumla ya shilingi bilioni 2.5 zinahitajika kufanikisha nyongeza ya mishahara, marupurupu ya makazi na likizo. Muungano wa KUDHEIHA umesema unafahamu fika matokeo ya mgomo katika hospitali inayotegemewa na wengi ndani na nje ya taifa hili, lakini hakuna kurudi nyuma.
And we are sorry that we may not be giving you the service after midnight, but bear with us. It is also important that our issues are addressed.
Wafanyikazi wanasema njia pekee ya kuepuka mgomo huo ni kwa uongozi wa juu wa KNH kuweka mikakati ya kulipa nyongeza hizo kabla ya saa 6 usiku. Brenda Wanga, NTV.